Moni mpenzi wangu, you touch me slowly, nacheka cheka.
Yo, kama unavyopata kwenda kuona, hiyo ni show ya Houston, Texas. Show ya Mbosso iliyofanyika Houston, Texas ilikuwa na shamra shamra kiasi kwamba hatujajua kilihappen nini kwenye show ya Dallas, kwa sababu hatujaona mtu mzima Mbosso akiposti show ya Dallas. Unahisi kwa nini Dallas show haikuwa posti? Au unahisi kwa nini Mbosso akuposti show ya Dallas? Je, alikula za uso? Alijikuta yeye na watu wawili kama dada yake Zuhura Zuchu, au ilikuwaje? Dondoka kwenye comment hapo. Kama wewe ni mtu wa Texas Dallas, utatuambia ni kwa nini Mbosso akuposti show yake ya tano ya Dallas na badala yake akaja kuposti show iliyofanyika siku iliyokuwa ikifata ya Jumamosi, show kubwa iliyovunja rekodi ndani ya Houston, Texas, ikijikusanyia watu wengi na huko mapromota wakibaki wanachekelea na kumfanyia bonge la after party la kumuaga mtu mzima Mbosso akiwa anaikamilisha USA tour yake ambako alikuwa na booking sita za kuipresenti WCB na kupresenti ukubwa wake na kutangaza au kuitangaza Tanzania na kutangaza kazi zake kimataifa huku Unyamwezini baby, napazungumzia USA as you know. Pita na sisi kwenye comment kama unaishi TZ au kama unaishi Afrika sehemu yoyote, Ulaya, Australia, Kanada pamoja na Marekani, dondoka kwenye comment. Hapa ndiko sehemu pekee unakoendelea kupata all update kutoka USA to the world wide. Usisahau kusubscribe, like and comment. Utakuwa umetisha zaidi zaidi na zaidi tena. On mic nilikuwa mtu mzima mkali John. Wanasema mwenye kuongea sana huwa make sense, na mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata. See you guys next time.
Mkali Talk Show.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.